Kwa kila mtu kwenye nafasi yake ajue kwamba ana jambo la kufanya, ana jambo la kushauri. Kwa hiyo ningependa sana ninapopita kwenye halmashauri zote, nalirudia hili tena, na unapokaa kwenye eneo lako lile, hakikisha kwamba unatumia nguvu zako zote na akili zako zote kufanya kazi na kuchangia kwenye maendeleo na mazingira yanayokuzunguka, ili kila mtu ajue kwamba katika hiki fulani ni msaada. Unaweza kukuta kuna mtu yupo tu ni injinia wa maji, natoa mfano tu, sifahamu ni injinia wa maji wapi, lakini kila unachomuuliza wewe, ukifika pale mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, anataja changamoto tu, changamoto tu. Sasa unajua haiwezekani ukawa ni mtu ambaye wewe umebobea kwenye kutaja changamoto. Kwa sababu hivi kwenye kutaja changamoto unahitaji ubobezi au kuwa mahiri. Hivi hapa kila mtu akiambiwa kuna mtihani wa kutaja changamoto, kuna mtu atamshinda mwenzake hapa? Hata mimi hapa, yaani kwa kuja tu hivi sasa hivi ukaniambia hapa nakupa karatasi mkuu wa mkoa A4, jaza changamoto za Ngorongoro, nitajaza, ingawa nimefika jana usiku. Kwa hiyo lazima tutengeneze timu ambayo wote tunaelewa nini kinaendelea kwenye eneo letu, na hiko ndio mimi ninachokitegemea mwenyekiti na hata madiwani. Tutaenda eneo lingine, unakuta madiwani wamekaa kulia, watendaji wamekaa kushoto. Huwezi kutegemea matokeo. Kama madiwani kuna jambo linawachanganya hamlielewi, mwenyekiti, ita kamati yako ya fedha na uongozi, ita CMT, waulize maswali ya msingi, na ni lazima wawape majawabu, sio majibu. Maana majibu ni yale unampa mtu haraka haraka ili atoke mbele yako. Majawabu ndio ambayo yanakuwa na vigezo ya kile mnachokijadili. Alafu mnajadiliana, kama kupishana mnapishana, lakini usimalize kikao kabla hamjapata mwafaka. Za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hili ameliweka wazi kabisa. Hataki manung'uniko, hataki malalamiko. Na Mheshimiwa Waziri wa Utumishi Mheshimiwa Mchengerwa amekuwa akizunguka sana kulisema hilo. Inawezekana hapa hajafika, lakini najua atakuja na najua ni jambo ambalo analisimamia kwa nguvu zote. Hilo moja. Na kwenye mazingira kama ya Ngorongoro, suala ya haki za watumishi kwa sababu ya changamoto zilizopo ni jambo la msingi sana, ili watu kuwa na morali ya kazi. Hatua kubwa tujitayarishe kwenye awamu ya sita. Mheshimiwa Rais, kama umefuatilia bajeti, kuna programu nyingi sana zinakuja kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu na miundombinu na huduma zote za jamii. Utekelezaji wa programu hizi unatutegemea sisi. Kwa uzalendo wetu, uadilifu wetu, kujituma unahitajika kwa kiwango cha juu sana. Kwa wote tujitume. Lakini vile vile kwenye halmashauri zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkurugenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tujitahidi kuwa wabunifu hasa kwenye eneo la mapato, ili tujenge uwezo mkubwa zaidi wa kujitegemea. Hatuwezi kubaki na vyanzo vile vile. Ukipita maeneo mengi ya wafugaji kama huko Ngorongoro, unaweza kukuta halmashauri Inategemea kwa kiasi kikubwa sana minada na magulio. Lakini hapa inawezekana kuna mapato mnayopata kwenye sekta zingine, labda za uwindaji na utalii na maeneo mengine, lakini twende mbali, tuanze kubuni vyanzo vingine ambavyo vitatuingizia fedha zaidi. Lakini hilo ni moja, kupata fedha ni moja. La pili ni udhibiti na usimamizi wa matumizi ya hizo fedha. Sasa ni fedha za mapato ya ndani, fedha za ufadhili wa serikali kuu kutoka hazina, au fedha kutoka kwa wadau wengine maendeleo. Changamoto nyingine tuliyonayo ni jinsi gani tunasimamia hizo rasilimali fedha na zingine kwa uadilifu ili ziweze kutumika vile zilivyolengwa. Kwa mimi ni washauri wenzangu katika hiyo, serikali ya awamu ya sita haivumilii mambo ya aina hiyo. Kwa tuwajibike, na hakuna haja ya kufika huko. Kila mtu akiwajibika kwenye nafasi yake, hizi changamoto hazitakuwepo na maendeleo yataenda kwa kasi sana. Kwa wote tuwajibike, na serikali ya awamu ya sita imeahidi na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kutatua changamoto za wananchi kwa kasi kubwa. Yale ambayo tayari yalishaanzishwa na awamu ya tano kuyaendeleza na kuyakamilisha, lakini kuanzisha mengine mengi kwenye awamu ya sita. Ngorongoro ni eneo ambalo liko mpakani. Niwaombe ndugu zangu wote na viongozi wote hata wa kijamii, tushiriki katika ulinzi na usalama wa nchi yetu. Sera yetu ya ulinzi na usalama inasema kwamba ulinzi na usalama wa nchi yetu ni jukumu la kila raia, mwananchi mzalendo, wala sio jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama. Ukitizama idadi yetu kama nchi ukalinganisha na idadi ya wenzetu walioko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, inawezekana wasifike hata 2%. Kwa hiyo kimsingi nchi yetu haiwezi kuwa salama kama kila mwananchi hajawajibika kwenye nafasi yake pale alipo. Na kwenye dhana ya kiusalama na kiulinzi hakuna nyenzo kubwa kama taarifa. Sasa hilo ni la kila mtu, kwa sababu watu walioko kwenye eneo husika ndio wanaweza zaidi kuona viashiria vya uvunjifu wa usalama na amani kuliko hata watu wa vyombo vya ulinzi na usalama kufika mbali. Sasa kama wote tutahamasishana kwenye maeneo yetu na kila mtu akawa macho kutoa taarifa pale anapoona tishio au tukio, basi itakuwa rahisi zaidi kwa vyombo vyetu kuchukua hatua. Kwa hiyo nitoe rai, viongozi wote twende kwenye jamii zetu tuwahamasishe ili nchi yetu endelee kuwa salama na kuwa tulivu.